Juzi kuna mtoto ameingia na simu na mamake akanyamaza, kumbe yule mtoto kazi yake ye anafanya mambo machafu. Mamake na babake nikawaambia hilo ni jukumu lenu kuhusisha haya mambo, umuulize mtoto umetoa wapi hii simu, umetoa wapi mavazi makubwa. Na mzazi alikuwa hana uwezo wa kumpa mtoto pesa wa kununua simu ya iPhone 14 Pro Max. Mwisho wake tukaja tukajua kwamba yule mtoto amenajisiwa. Kwa hivyo naomba wazazi.
Simame na haki. Hakuna haki ya mwanamume na mwanamume, hakuna haki ya mwanamke na mwanamke. Umenisikiza? Haki iamuliwe kikweli, kwa human haki ya human right lazima waamue kwa haki. Lakini wamesema haya ninio yapelekwe wapi? Yaende bunge. Kwa hivyo ikenda bunge, tunataka kuambia viongozi wetu wasimame pamoja na sisi, kwa sababu pia wao wana watoto, kesho wasije kulia mbele zetu. Hatutotaka serikali ambayo inasimamiwa na mashoga na misago. Haina kheri, haina baraka. Kama kulipoharikika Moroko, kulipoharikika nchi zingine, na sisi tutakuja harikika. Ni lazima tupinge mambo kama haya na tujitolee kwa wingi. Hapa hakuna kamati, hakuna nini. Hapa ni umoja, tushikane. Tumejitolea kwa machungu na haki. Hatukujitolea kwa kuja kwa masifa, tumekuja hapa kwa sababu ya haki na watoto wetu. Kwa hivyo ni lazima tujitolee, na hii watu walivyokuja ni watu wachache. Nawaomba ndugu zangu mlioko majumbani, mnatusikitisha kwa kukaa majumbani. Kitu hichi kinamuumiza kila mmoja, kitu hiki kinaathirika kwa kila mmoja. Mimi naomba kwa hisani zenu, mamama nyinyi mliokaa majumbani, nyinyi ndio mwenye machungu, nyinyi ndio mnabeba mimba, nyinyi ndio mnalea watoto. Kwa hivyo nyinyi kina mama leo msipojitolea mkatoa sauti zenu, sura zionekane ni hizi kwa hizi siku zote. Hatutokubali tukae sura ziwe hizi kwa hizi saa zote. Twataka nyote majumbani mjitolee, tukiwa na jambo kama hili tuje kwa haki ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio atatupa nguvu ya sisi kupigana na jambo kama hili. Kwa hayo machache nasema asanteni, shukran.
Kwa majina naitwa Nuru Mohsin. Nina message kwa wazazi wenzangu, kuwaambia wazazi wenzangu wajichunge na jamii mbaya iliyoko sasa. Ukicha mwana kulia utalia wewe. Mtoto akija na simu muulize ametoa wapi simu. Mtoto akija na pesa muulize umetoa wapi pesa. Mtoto akija na vyakula vikubwa vikubwa muulizeni umetoa wapi. Utakaponyamaza utakuja kulia, kwa sababu watoto wakija na masimu makubwa makubwa na wewe mzazi huna uwezo wa masimu makubwa makubwa. Hata kama una uwezo, lakini hujamnunulia mtoto yule simu, hujampa chakula cha thamani, nguo amevaa mpaka wewe washindwa yule mtoto nguo amezitoa wapi. Ushanifahamu? Sasa wewe mzazi ni jukumu lako. Kawaida mzazi ndio mwenye utungu, ndio ajue uchungu wa mwana. UKICHA mwana kulia utakujalia wewe, kwa sababu watoto wetu siku hizi wanajifanyia mambo hata huyawezi kuyatambua ni mambo gani wala gani. Juzi kuna mtoto ameingia na simu na mamake akanyamaza, kumbe yule mtoto kazi yake ye anafanya mambo machafu. Mamake na babake nikawaambia hilo ni jukumu lenu kuhusisha haya mambo, umuulize mtoto umetoa wapi hii simu, umetoa wapi mavazi makubwa. Na mzazi alikuwa hana uwezo wa kumpa mtoto pesa wa kununua simu ya iPhone 14 Pro Max. Mwisho wake tukaja tukajua kwamba yule mtoto amenajisiwa. Kwa hivyo naomba wazazi wenzangu tulinde jamii zetu, maana kesho utakuja kujuta kuhusu mtoto wako.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.